Pesa tu zinaingia kwa mifuko za watu, alafu huko mashinani hatuoni maendeleo, na kama inafanyika ni kidogo sana, magavana tu wakilalamika, kwa sababu hata wakipewa hizo 630 billion utasikia bado hazitoshi, kwa sababu tunaangalia ile kidogo umepewa umefanyia nini.
Isaac, unajua Waswahili wanasema mgala muue na haki yake umpe. Japo wengine watasema kwamba tofauti ni kidogo, lakini tofauti imekuwepo. Labda unaweza kutueleza ni vipi ambavyo serikali za kaunti inaweza kupatia vile vitu muhimu kipaumbele? How can they prioritize na zile pesa kidogo wanazosema ni kidogo wanapokea?
Asante sana Mashirima. Ni mzuri kwanza tuelewe rasilimali ya kaunti inapeanwa kwa nidhamu ama taratibu ambaye sheria imetuwekea. Na sheria ya kwanza ni County Allocation Revenue Act ambaye kila mwaka lazima bunge ipitishe hiyo, na ni jinsi ambaye ilikuwa imepangwa kwa constitution yetu kwamba rasilimali ya kaunti ama ya nchi itagawiwa ukifuatiwa ile inaitwa County Allocation Revenue Allocation. Na umuhimu ni kuelewa kwamba kuna jinsi ambaye inatakiwa ifuatwe. Ya pili, ukifuata hiyo jinsi, ni sababu gani inaweza ikafanya ama kaunti fulani iitishe magao kubwa kuliko ile kaunti zingine. Kwa mfano, utakuta lazima kila wakati wanaangalia hiyo revenue allocation, waangalie kama population ya hiyo county imeongezeka. Utaangalia kama area coverage ya hiyo mahali ni kubwa, ama ya tatu, ama uangalie mambo ya poverty rate, ama uangalie mambo ya ile gap iko, ndio utakuta hata ile pesa ilikuwa imeallocatiwa ya kwanza, utakuta uwe na ile county revenue, ile wanaitanga
Sema tu kwa Kiingereza.
revenue, ile revenue ambayo inaongeza miongozo wa revenue kwa counties ambaye hawawezi kujitegemea, kwa sababu kuna county kama Nairobi, utakuta county kama Mombasa ama Kiambu inaweza ikajitegemea kwa sababu population yake inaweza kufanya biashara marudufu, waokote rasilimali ile ya county. Ndio hiyo sasa hawa inaitwa equalization fund. Ile equalization fund ambaye ile location. So hizo factors zote ndiye zile factor ambaye ziwekwe manane, ndio angalau mtu aseme kwamba kaunti fulani inahitaji pesa fulani. Tukielewa hiyo, tunaweza kuendeleza vizuri tukitafuta mjadala wa kusema kwamba hebu mimi kaunti hii pesa tunaomba tuongezewe, na ukileta hizo sababu ambaye zilikuwa zimewekwa ndiye zinafanya consideration ile budget processing iwekwe kwa hiyo consideration. Kwa hivyo jinsi ambaye tunaweza kuangalia mapato ambaye ile hao wanapata zitumike vilivyo ama vile zinafaa, ni kwanza, mimi sana sana naongeanga mambo ya uongozi, na siasa zetu zimekuwa ni siasa ambaye si kiongozi ambaye ana uwezo anaweza akapewa. Ni kiongozi gani anaweza kulipa handouts wakati wa kutafuta uongozi ndiye apate ofisi. Naye kulipa handout ni kitu rahisi sana, lakini wakati imefika umeshika ofisi na sasa unafaa ufanye kazi, kama hauna hiyo capacity ile ambaye inasema kwamba uangalie kila kitu kama wewe ni CEO, Chief Executive Officer ambaye anaangalia kitu kama jinsi ambaye afanye kazi, haangalii kisiasa, basi magao prioritization yake itakuwa wazi. Shida ambayo tuko naye ni incapacitated leaders, wale ambayo wako county government, particularly governors. So mwanzo ni lazima tuangalie ni uongozi gani ndio inafaa kwa county. Ya pili, priority ambaye ya county inawekwa na mahitaji ya county. Kwa mfano, huko Northern Region utakuta mahitaji yake ni barabara, maji, elimu na afya. Na hiyo priority ndio inafaa watu waendeleze kuliko kutengeneza nyumba ambaye haitaishi, hautakuwa na mtu ya kuishi. Kwa mfano utakuta governor amejenga nyumba ambaye anasema ni county state house. Lakini Hutakuta mtu anaishi huko wakati wageni wametoka nje, kwa mfano rais ama mgeni mashauri afike huko, ndiye wakati ambaye inatumika. Kwa hivyo haikukuwa priority kujenga na bilioni 1 na 2, lakini hauna shida.
Lakini kuna wale ambao watasema hizo fedha zilikuwa zimetengwa na Benki ya Dunia kwa kaunti ili kufanya kazi hiyo. Lakini tutazungumza mengi kuhusiana na hizi conditional grants ambazo huwa zinatolewa, ni fedha ambazo zinatolewa kwa kaunti lakini zinakuja kwa masharti. Mtazamaji, tunapumzika kidogo tu, tutarejea hivi punde na mengi zaidi.